Ni mwanangu Musa Kamara Pimpin.
Eh.
Mbavu ya kulia na kula Shomi Zewe Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Eh. Eh.
Katikati mdogo wangu Brother Kamza anazima na Chimaloni Fondo.
Eh.
Middle 6 kuna mtoto anaitwa Yusufu Kagoma kwenda Yanga.
Ah.
Sio masiala, anajua kazi moja tu.
We. Eh.
Kazi yake ni kusaidia ulinzi wake huko nyuma.
Mm.
Nambari 7 mbavu ya kulia anakula Elia Mpanzu Kibisawala.
Wewe.
Nambari 8 Luamba Fabrice Ngoma.
E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na shabiki wa Simba hapa. Tunaenda kuzungumzia mchezo wa dabi Jumamosi Benjamin Mkapa, mnyama Simba dhidi ya watani zao Young Africans. Wengine wanaita dabi ya Kariakoo, wengine wanaita dabi ya Tanzania, wengine wanaita dabi ya nne barani Afrika. E bwana, habari za muda huu?
Bwana safi sana. Mimi niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri hapa.
Ubaya ubwela au
Au ubaya ubwela unaendelea kama kawaida.
unaendeleaje?
Upo kwenye season yake.
Unaendeleaje wewe ubaya ubwela?
Au ubaya ubwela kama kawaida, atakayebahatika katoa pacha, waliobaki wote wanafungwa.
We.
Aliyebahatika katoa draw. Waliobaki kuanzia hapo wanafungwa.
Kwa hiyo unamaanisha Fountain Gate na bahati.
Ana bahati.
Ah.
Walio draw ana bahati.
Coastal Union raundi ya kwanza na bahati.
Ana bahati. Na aliyepata bahati alishinda mechi ya kwanza, alibahatika kwa sababu ilikuwa ndo mwanzoni.
Ah. We.
Safari nataka kumuonyesha ule ubaya ubwela plus.
We.
Ubaya ubwela umerudi tena kama kawaida.
Yaani umeongezeka yani.
Sasa hivi nimeongeza ubaya, si unaona mwenyewe?
We.
Wewe mwenyewe unaona.
E bwana, tukianza kuiangalia mechi ya dabi ya Jumamosi kwa kumwangalia steka refu kuliko goli kama ambavyo anasema afisa habari wenu Ahmed Ally.
Naam. Naam.
Hapa nazungumzia Steven Desse Mukwala.
Ya.
Vipi Jumamosi?
Jumamosi Desse Mukwala lazima ataenda kuonyesha makali yake na uhakika, kwa sababu Simba Sports Club mpaka sasa hivi mwalimu anatamani awe anatupa tu jezi.
Mm. We.
Atakayewahi ndo anaenda anavaa. Kwa sababu wewe mwenyewe hata wewe nikikuuliza sasa hivi Ateba na Desse Mukwala nani aanze, utakuwa na kigugumizi kidogo, kwa sababu kila mtu analijua goli.
A. A.
Kila mtu analijua goli vizuri sana.
We.
Na Desse Mukwala msimu huu ana bahati na mechi za ugenini.
Mm.
Na mechi hii sisi tuko ugenini.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana Desse Mukwala akaenda kufanya maajabu yake kama kawaida.
Kwa nataka kuniambia kwamba mechi ya Jumamosi kocha Davis Fadlu amwanzishe steka refu kuliko goli na Ateba baki nyuma.
Yeyote atakayeanza kwa sababu ya Ateba akianza atataka kwenda kusawazisha makosa yake aliyofanya mechi ya kwanza, na Desse Mukwala atataka kwenda kuendeleza rekodi yake ya kufunga ugenini magoli mengi kuliko striker yoyote Tanzania bara.
Ah. Mm. Ah.
Kwa hiyo yoyote atakayeanza ni sawa kabisa.
E bwana, tukiangalia mechi ya dabi hapa namzungumzia kocha wa Yanga Himdi ambaye amechukua kijiti cha Lomaviki, lakini vile vile Davis Fadlu yeye yuko pale pale.
Yeah. Naam. Naam.
Mbinu za makocha kwa timu zote mbili na vikosi bila shaka umeviona. Yanga wana Aziz Ki Stefane au wengine anamuita Shemeji, lakini vile vile wana Prince Mpumelelo Dube, wana Clement Mzize, wana Djigui Diarra kwenye milingoti mitatu.
Naam.
Simba nyinyi mna Pilipili Kamala, mna mchezaji huyu ambaye amebatizwa jina jipya na Ahmed Ally, Volcano Elie Mpanzu. Tukianza kuangalia safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji ya vikosi vyote viwili, nani ana advantage ya kumwangamiza mwenzake?
Mimi nina advantage kubwa ya kuangamiza pale mbele. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye top 5 ya wafungaji bora, mimi nina wachezaji watatu pale.
Mm. Mm.
Wote wanafunga. Ukiachana Elia Mpanzu ambaye kazi yake ni kuwapima watu DNA, na watu watatu wote wanafunga. Au ukija kwenye ulinzi, mimi ndio timu ambayo nimeruhusu magoli machache mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi sina shaka na kwenda kuifunga hiyo mechi.
Mm.
Mbaya zaidi mimi ama vizuri zaidi ni mimi nina vijana wengi wadogo wadogo ambao wanao uwezo kucheza dakika 120 na kuendelea.
Lakini umesikia sikia huwa wenzio wanapita pita mlango mwingine, nyinyi mtaingia mkenge tena labda mara nyingine.
Narudia tena, huu mwezi mashetani ya kijini yamefungwa na mashetani ya kibinadamu yamefungwa.
Ah.
Ushetani haupo. Huu msimu tunaenda mbinu zinaenda kuamua katika kiwanja.
We.
Na Sadla Movi na Mwalimu Fadlu ndo aliyefanya makocha wao ameondoka Gamondi, ameondoka Movic, amekuja Hamdi. Ina maana yeye bado yupo. Alikuwa hajamfunga kocha yoyote katika timu hiyo. Na walikuwa wanafukuza makocha wao kwa kufunga watu wengine, hofu ilikuwa imewatanda. Sasa hivi anaenda kumuonyesha mwalimu aliyekuja kwamba kwa nini wenzako walikimbia kwenye hii timu. Kwa sababu walikuwa wanajua anayekuja ni kifaru, ni kifaru, zoa zoa, angalii nani yuko mbele, ni mwalimu David Fadlu.
Mm. Eh bwana, mtatoboa kweli Jumamosi?
Kama upepo.
Ah?
Kama upepo. Historia inaenda kujirudia.
We. Wewe.
Mara ya mwisho Simba anascore magoli mawili ilikuwa mwezi wa Ramadhani, na msimu anaenda kuscore tena magoli mawili mwezi wa Ramadhani. Sisi watu wa Mungu, sisi watu wa Mungu wao walisema wanataka malaika, sisi malaika tunawaheshimu.
Mm.
Kwa sababu sisi watu wa Mungu tunajua vile ni viumbe vya Mungu. Kwa hiyo sisi ni watu wa Mungu, tunashinda Mungu anapoamua nini tunaenda kushinda kama kawaida, kwa sababu ni muda wetu na tunafanya ibada kwa ajili ya mambo kama haya.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mechi ya Jumamosi ubaya ubwela unaenda kuongezeka.
Ubaya ubwela umeongezeka 100%. Kwanza nina hasira naye sana.
Wewe.
Nina hasira naye sana kwa sababu wao wanaamini mechi imeisha. Wamesahau kwamba wanaenda kucheza naye ni mnyama. Simba Sports Club, mnyama wa kiroho.
Mnyama. Wewe.
Ana roho mbaya, sio mtu wa kawaida kabisa anapoamua kutaka matokeo.
Wewe. Ina maana Simba mna roho mbaya sana.
Anapoamua lake Simba na roho mbaya, ndio maana Simba anakula wanyama na anakula watu.
Wewe.
Ikishindikana kabisa anakula mpaka majani. Hapo ujue imeshindikana, maana yake huyo ni Simba Sports Club. Alafu Simba Sports Club ni mnyama ambaye anatisha. Ikitokea ameonekana eneo la watu, unaonaje? Wanatafutana. Ina maana anaogopa polini, anaogopa hadharani. Sio kiumbe cha kawaida.
Bwana, mnyama Simba atashinda goli ngapi Jumamosi?
Kwenye ushindi mimi nafikiri kwanza nimwachie Mwenyezi Mungu, ila naamini nitaenda kushinda goli zaidi ya moja.
Zaidi ya moja.
Yeah.
Kwa hiyo maanisha 2, 3, 4, 5.
Na kuendelea. Lakini mjuzi ni Mungu, Mungu ndo anajua zaidi.
Kwa mpaka 5 mnashinda nyinyi.
Vyovyote, kwani si jambo la kawaida? Jambo la kawaida Simba kushinda, akishinda bila.
Wewe.
Kawaida kwa sababu Simba alishamfunga 5. Sio jambo la kushangaza.
Bwana, yale malalamiko yale free bwana suka yoko su nini nini atakuwepo Jumamosi?
Nafikiri watakuwa wamejifunza kwa sababu sisi Simba kazi yetu kuwafukuzisha makocha, marefa, wachezaji. Kila mtu atakayeamua kufanya batili katika mechi ya Simba basi ana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu watu watakuwa wanamtazama. Sisi kazi yetu ni kushawishi marefa wafanye vizuri kwa sababu sisi tuna mpira mguuni. Sisi tunatumia mbinu tu za mwalimu. Unachezwa mpira, inapigwa pasi, watu wanascore magoli. So wewe ukiwa unalazimisha sasa ushabiki kwa maana kwa kuona Simba hawezi kufanya kitu, utakuwa umejiponza.
Lakini nyinyi hamkawii kushambulia Mangungu aondoke atumpende baada ya kupigwa mechi ya dabi, labda anaweza kujitokeza Jumamosi.
Unajua mashabiki wa Simba ndio mashabiki pekee waliokomaa kimpira Afrika. Wanajua mpira unataka nini. Ile lilikuwa ni shinikizo ili viongozi wafanye vizuri. Na umeona matunda ya mashabiki kufanya hivyo.
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba Simba imejengwa upya au bado mnajenga timu?
Sisi kwa sababu tumeshakosa ubingwa misimu mitatu mfululizo na bado hatujachukua ubingwa mwingine. Kwa sasa hivi Simba inacheza vizuri. Inacheza vizuri kwa maana ndo timu yake inaanza kuimarika. Hivyo inavyoimarika ndo inashindana hizi timu za hapa Tanzania. Ikiimarika kwa 100% tunahitaji kombe la Afrika.
Bwana, nitajie kikosi ambacho unatamani siku ya Jumamosi Davis Fadu akianzishe dhidi ya Yanga. Yaani nitajie toka golikipa mpaka atakayemaliza mchezo.
Ya first 11 ya Simba.
First 11 ya Simba Jumamosi.
Kama kawaida, golini mwanangu Musa Kamara Pimpin, mbavu ya kulia na kula Shomi Zewe Shomari Kapombe, nambari 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Katikati mdogo wangu wa brother Kamza anazima na Chimaloni Fondo. Middle 6 kuna mtoto anaitwa Yusufu Kagoma kwenda Yanga. Sio masiala, anajua kazi moja tu. Kazi yake ni kusaidia ulinzi wake huko nyuma. Nambari 7 mbavu ya kulia anakula Elia Mpanzu Kibisawala.
Wewe.
Nambari 8 Luamba Fabrice Ngoma anazima pale middle 8. Alafu nambari 9 anazima mwanangu pale, kazi yake kukaa na mabeki tu, usogei juu.
Wewe.
Lionel Christian Ateba mbavu.
Wewe.
Unavyotaka twende mpira twende, ukitaka nguvu twende. Hiyo nambari 9, nambari 10 sasa. Huyo hajatabiriki. Ukisema juu huyo anakukosoa, ukisema anajua anakukosoa. Ni mtu ambaye hatambuliki. Anajulikana kama mwanangu Jan Chazi wa fundi ya boli, alafu mbavu ya kushoto nampa Kibu D, Kibu Denga Lastamani.
Wewe.
Achana naye kabisa mkandaji.
Kwa hiyo
Anajua vibaya mno. Hatari.
Maliza.
Yaani ni hatari. Hiyo Simba unatokea wapi?
Namba 9.
Namba 9 Leonel Ateba Christian Mbavu.
Kwa nini asianze Mukwala second?
Dese Mukwala, hatuna mtu kwa sababu Dese Mukwala ni bingwa kusoma mchezo. Ni bingwa kusoma mchezo, ndio maana kila mechi aliyotokea sababu akiingia anafunga. Kwa anatumwa kwanza ndugu yake pale Leonel Christian Ateba aende kwanza kuwachosha chosha kwa sababu sasa hivi watu wananing'inia sana kwenye mbavu za watu. Wale kina Baka kina wanaenda kuning'inia kwanza kwenye mbavu, akishachoka anaenda kumtia mtaalamu sasa pale Dese Mukwala. Kwanza ana mbio.
Bwana, kuna Ikanga Lombo kule bwana.
Ikangalombo achezi. Hana mpira wa kucheza na Simba.
Wewe.
Achezi na Simba mechi. Hana mpira wa kucheza mechi na Simba.
Chama vipi Chama?
Ndo kabisa sahau. Sahau kuhusu mechi hiyo.
Dube yupo kule.
Prince Mpumelelo kwa sababu anacheza kwa maelekezo ya viongozi atacheza. Lakini anisumbui mimi.
Kuna kijana mdogo Clement Mzize bwana.
At least anaweza kufanya jambo akaonekana kidogo kwa sababu ni mdogo, anaweza kushindana na wadogo dogo wenzake pale Simba Sports Club.
Anakimbiza yule bwana mdogo.
Lakini leo nitajia mwanzoni au unaona wote eji imeenda.
Kwa hiyo mechi umemaliza Simba nyinyi.
Eji go. Yaani mapema mno.
Hayo watu wanasema sema mtani kuma kuna goli 3 huko ni ya kweli haya?
Yaani kwamba kuna goli 3.
Oh, wanasema sema Simba mnapata goli 3 huko ya kweli haya?
Inawezekana ikawa 2-1. Goli, nimesema anajua zaidi Mungu, lakini nashinda goli zaidi ya moja mechi ya dabi.
Wewe.
Yeah.
Bwana, shukrani sana, tuwatakie nyinyi na watani zenu Young Africans mchezo mwema siku ya Jumamosi.
Asante sana mwandishi.